Lesetemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takaya mandaraboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
tuliza bahari.
Kwa sababu maandiko, kwa nini nimesema kuenenda katika maisha mengine katika utukufu? Kwa sababu unaweza ukaenenda katika maisha mengine, lakini kutoka kwenye kuwa tajiri ukashuka ukawa maskini, ukaenda kwenye maisha mengine. Ukatoka kwenye eneo fulani ukashuka chini, hayo ni maisha pia mengine. Lakini nasema kuenenda kwenye aina nyingine ama hatua mpya, lakini hatua hiyo ambayo unaiendea ni ya utukufu. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka nguvu kwenda nguvu, tunatoka imani moja kwenda kwenye imani nyingine, tunatoka imani hata imani, utukufu hata utukufu. Kwa hiyo hatua ninayoizungumza ni hatua njema na bora zaidi ambayo unapaswa kuiendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua ambayo ni bora na ni njema zaidi ambayo unapaswa kuiendea. Kwa hiyo tunaangalia ama tunajifunza vile vitakavyokuwezesha wewe kwenye ulimwengu wa mwili kuwa na hatua mpya. Kwenye ulimwengu wa mwili kuwa na hatua mpya. Ni rahisi kusema ya kwamba kitakachoniwezesha kwenye ulimwengu wa mwili kuwa na hatua mpya, twaweza kusema labda ni fedha, ya kwamba fedha itanisaidia nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Labda fedha zitanisaidia kupiga hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini fedha ni matokeo. Fedha ni matokeo, ama utajiri ni matokeo. Hatua mpya ni matokeo ya hatua nyingine ya kiroho. Hatua mpya ni matokeo, hatua mpya ya kimwili ni matokeo ya hatua mpya ama hatua nyingine ya kiroho. Ndio maana kule mwanzoni wakati na kuwekea msingi wa somo hili nilizungumza juu ya kupiga hatua kwenye eneo la fikra kabla haujapiga hatua kwenye eneo la kimwili. Kuchukua maamuzi kwenye eneo la fikra kabla haujafanya maamuzi kwenye ama hujachukua hatua nyingine kwenye mwili. Lakini tunaposema sasa au unapozungumza juu ya hatua ya kwamba tunahusika na tunazungumza ama tunajifunza na kuomba vile vitakavyotuwezesha. Kwa hiyo kinachotuwezesha kupiga hatua mpya kwenye maisha yetu kwenda kwenye hatua nyingine, tunaangalia juu ya miguu yetu. Kwa hiyo mguu wako utakuwezesha wewe kupiga hatua mpya au usipige hatua mpya, uwe mahali ulipo milele au usiwe mahali ulipo, au uende mahali pengine au usiende mahali pengine, ni matokeo ya mguu wako. Ni matokeo ya mguu wako. Kufanikiwa kwa haraka ama kuwa na uzito kwenye kufanikiwa, kufikiri kwa haraka juu ya mafanikio ama kuto kufikiri kwa haraka juu ya mafanikio, hayo yote yanategemea pia miguu yako. Kwa hiyo miguu yako ninayoizungumza ni miguu isiyoonekana, ijapo miguu ya nje inaakisi ile miguu isiyoonekana. Na ndio maana nilitolea mfano kule mwanzoni kabisa ya kwamba unapozungumza juu ya hatua mpya ama juu ya miguu yako, unazungumza kitu ambacho haukioni kwenye ulimwengu wa mwili. Maana miguu ambayo labda naweza izungumza ni miguu isiyoonekana, ni miguu ambayo iko ndani ya mtu, ni miguu ya mtu wa ndani, ni visigino vya mtu wa ndani, Ni vidole gumba vya mtu wa ndani, ambavyo hivyo pia vyaweza kudhihirishwa pia kwenye miguu ya nje. Kwa sababu ibilisi akimshika mtu, mfano ibilisi akimshika mtu ama akimfunga mtu, tunajua ya kabisa ya kwamba huyu amefungwa na ibilisi, lakini hatuoni kamba. Tutasema huyu amefungwa mikono yake, lakini hatuoni kamba. Tutasema huyu amefungwa miguu yake, lakini hatuoni kamba. Lakini kwa nini tunasema ya kwamba amefungwa miguu? Kwa nini tunasema ya kwamba amefungwa mikono? Maana yake kuna matokeo ambayo tunayaona kwenye maisha ya mtu ambayo yanaakisi ishara ya mtu aliyefungwa. Hapo ndipo mtu anasema ya kwamba huyu mtu amefungwa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Watu watasema ya kwamba huyu mtu amefungwa kizazi, kwa sababu tutaona ya kwamba hakuna matunda au matokeo yanayotokana na mtu ambaye ana kizazi vizuri. Kwa hiyo tunasema huyu mtu amefungwa kizazi, ama huyu mtu amefungwa mikono, ana uhuru fulani. Nikufundisha kwenye somo la mkono. Lakini nikasema huyu mtu amefungwa miguu, maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo tutaviona ambavyo vinahusiana na hatua fulani kwenye maisha yake, ya kwamba kuna hatua hawezi kwenda, kuna mwendo wa haraka ambao hawezi akauendea, ambao hivyo vyadhihirisha ya kwamba miguu yake ni mizito au ni mepesi. Ni mizito au ni mepesi. Kwa hiyo miguu yako ndio itakayoamua uende wapi, ufike kwa uharaka wa namna gani, uchelewe kwenye mafanikio au usichelewe, uwai ama uchelewe, ufike wapi, uende wapi, ushikamanishwe na kipi. Hivi vyote viko kwenye eneo la miguu ya mtu. Na kule tulipopita tuliangalia kwamba miguu ya mtu pia ina uwezo wa kuamua juu ya maisha yake. Ndio maana maandiko yakatuambia kwamba miguu yake imempeleka mbali zaidi. Miguu yake imemchukua ikampeleka. Miguu yake, azungumzi juu ya mtu ya kwamba ameenda mahali fulani, anasema miguu yake, miguu yake. Kwa hiyo eneo la hatua mpya kwenye maisha yako, eneo la miguu yako ni eneo muhimu kuliko ambavyo hata ninavyozungumza. Eneo la miguu ni la muhimu sana kwenye maisha yako hata kuliko ambavyo nazungumza. Lakini kwenye eneo la miguu kumegawanyika. Sawa, tuweza kuchukulia mguu kama ni eneo kitu kimoja, lakini ndani yake kuna vipengele kadhaa. Kama Mungu sasa alivyosema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 40 ya kwamba Bwana utoe mguu wangu kwenye tope, kwa sababu mguu wake ulikuwa umewekwa kwenye tope. Utoe kwenye udongo wa utelezi, uliwekwa kwenye udongo wa utelezi. Maana yake fikiri ya kwamba mguu wa mtu unapowekwa kwenye udongo wa utelezi, kitu gani kinatokezea? Maana yake kama akinyanyuka kwenda mahali hawezi akafika, ghafla atajikuta amefanya nini? Amerudi pale pale. Nini? Anateleza. Nini? Mguu wake uko kwenye udongo wa utelezi. Hii haina maana ya kwamba huyu mtu hataweza kutamani kwenda mahali fulani. Anaweza akatamani kwenda mahali fulani, anaweza akatamani maisha fulani, lakini je, miguu yake imewekwa mahali gani? Maana yake kama miguu iko kwenye udongo wa utelezi, basi ni wazi kabisa ya kwamba hataweza kuwa na hatua. Anaweza akachukua jitihada za hatua, kupiga hatua nyingine, lakini ghafla atajikuta yuko pale pale, kwa sababu miguu yake imewekwa kwenye udongo wa utelezi. Ndio maana huyu ndugu akasema ya kwamba ule mstari wa pili ya kwamba utoe mguu wangu kwenye udongo wa utelezi, alafu usimamishe mguu wangu kwenye mwamba. Usimamishe mguu wangu kwenye mwamba. Maana yake basi mguu wa mtu unaweza ukasimamishwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaweza ukasimamishwa mahali fulani pazuri, basi ni wazi pia mguu wa mtu unaweza ukaondolewa mahali pazuri na ukawekwa mahali gani? Pabaya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu ana utazama mguu wako kwa njia ya tofauti sana. Kwa njia ya tofauti sana. Na ndio maana nikazungumza ya kwamba miguu ina siri ambayo ni ya ajabu sana. Ya ajabu sana. Na ni bahati mbaya sana watu wengi sana ambao tumeokoka, wengi hatuijui siri iliyoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya miguu yetu. Lakini pia hatuijui pia siri iliyoko kwenye ulimwengu wa mwili juu ya miguu yako. Lakini ibilisi akitaka sasa, unaweza kusema sasa kama ibilisi anataka kushika mguu wangu, ataushikaje mguu usioonekana? Ataushika mguu usioonekana kwa kupitia mguu unaoonekana. Ni rahisi sana kupitia mguu unaoonekana ili kuushika mguu usioonekana. Ni rahisi kuushika mguu usioonekana kwa kuupitia mguu unaoonekana. Ndio maana kuna vitu ambavyo vingine vinafanyika, lakini ukweli vinalenga mguu, lakini ni mguu ambao hauonekani. Ndio maana nikasema sasa kwenye suala la mguu tuna vipengele vingi sana huko ndani. Tuna eneo zima la nyayo za mtu, ambazo nyayo za mtu pia zimebeba siri ya ajabu sana, na zimebeba maisha ya watu, na ni rahisi pia maisha ya mtu kusomeka kupitia nyayo za miguu yake. Maisha ya mtu kusomeka kupitia nyayo za miguu yake. Lakini pia sio tu maisha ya mtu kusomeka kupitia nyayo, lakini nilizungumza kidogo ya kwamba pia kwenye mguu tuna eneo jingine la kisigino ambalo limebeba siri nzito sana za kifalme kwa ajili ya maisha ya mtu na kwa ajili ya utawala wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini pia eneo jingine ambalo lipo kwenye mguu ni vidole, na vidole vina maana yake. Lakini tunakiangalia kidole gumba cha mguu na jinsi ambavyo kimebeba mambo makubwa mawili ambayo nilizungumza ya kwamba kidole gumba kinahusika kwa ajili ya watu wawili, na hawa watu wawili ni makuhani, lakini pia kinahusika juu ya wafalme au watawala. Ukizungumza juu ya makuhani unazungumza juu ya mambo ya kiroho. Ukizungumza juu ya wafalme unazungumza juu ya utawala wa maisha ya kimwili. Ukizungumza juu ya makuhani unazungumza juu ya wakati huo juu ya mtawala wa juu kwenye mambo ya kiroho. Mfalme ni mtawala wa juu kwenye utawala mambo ya kidunia. Kwa hiyo basi, kama mambo mengi yalikuwa yanafanyika kuanzia kwenye kitabu kile tuliposoma kitabu cha Walawi, yalikuwa yanafanyika kwa habari ya vidole gumba, ya kwamba kuhani akapakwa damu kwenye kidole gumba, kuhani akapakwa mafuta kwenye kidole gumba. Lakini alikuwa anapakwa mafuta kwa nini? Kwa sababu unasoma kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye alimfuata Yesu. Na huyu mwanamke maandiko yanasema ya kwamba alikuwa amekuja na marhamu ambayo ilikuwa ni ya thamani kubwa. Alafu akamwangukia Yesu, alafu akaanza kumosha miguu yake kwa machozi, alafu lakini akampaka nini? Ile marhamu ambayo mmoja ya wanafunzi wake Yesu akasema ni afadhali hichi anacho hii marhamu ingaliuzwa, hiyo hela ingepatikana hata wangeenda kusaidiwa maskini, kwa sababu ilikuwa ina thamani kubwa sana. Lakini Yesu akasema maskini mnao siku zote. Alafu akasema neno muhimu sana Ya kwamba huyu mwanamke anachokifanya ananiandaa kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya mauti yake. Anaandaliwa kwa ajili ya kitu fulani. Okay. Kwa hiyo ile marhamu ambayo yule mwanamke alikuwa anampaka miguu ya Yesu, alikuwa anamwandaa Yesu kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo kama mafuta yalipakwa kwenye kidole gumba cha huyu Haruni, maana yake Haruni alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kitu fulani. Lakini alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kitu fulani cha level gani? Kwa alikuwa anaandaliwa kama ni utumishi, ni utumishi uliofanya nini? Uliotukuka. Haleluya. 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 Kama wafalme walikuwa wanakatwa vidole gumba, ilikuwa ikimaanisha nini? Maana yake kama walikuwa wafalme, maana yake walikuwa wananyang'anywa ufalme wabaki wao. Walikuwa wananyang'anywa mamlaka ya falme. Kwa wananyang'anywa mamlaka ile ya kifalme. Kwa hiyo ukishughulikiwa kidole gumba sawasawa na Waamuzi sura ya kwanza ule mstari wa 6 na wa 7, ukishughulikiwa kidole gumba unanyang'anywa mamlaka kubwa, aswa mamlaka za kifalme. Mamlaka kubwa aswa mamlaka za kifalme. Na watu wengi sana ambao Ibilisi anapambana nao sana ni juu ya watu ambao haswa kwenye ile eneo la kidole gumba, ni kwa ajili ya watu ambao wana vitu vikubwa kwao. Nikisema kwao, maana yake wana vitu vikubwa ndani yao. Ndio maana tukasoma kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza ule mstari wa 10, alipokuwa anazungumza ya kwamba nam wadhihaki wafalme. Mfalme ni kiongozi mwenye mamlaka kubwa, mamlaka ya juu. Lakini huyu mtu anapata wapi uwezo wa kuwadhihaki wafalme na kuwadharau wakuu? Kwa hiyo swala linalohusiana na watu hawa kwa ajili ya vidole gumba vinahusika juu ya wafalme na juu ya wakuu. Kama nikizungumza juu ya wafalme, sizungumzi juu ya maraisi, nazungumza juu ya maisha, standard ya maisha. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mhubiri anazungumza ya kwamba nimeona balaa moja lililoko juu ya dunia. Wafalme wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Alafu watumwa wanatembelea nini? Farasi. Kwa akizungumza juu ya wafalme, hazungumzi tu juu ya mtu ambaye ni mtawala juu ya nchi. Anazungumza aina ya maisha ya kifalme na maisha ya kitumwa. Ndio maana katika Kristo Yesu maandiko yanasema ya kwamba nimewaweka ili muwe wafalme na makuhani. Kwa hiyo kuna package ambazo zinaweza zikawekwa ndani ya mtu zote mbili. Akawa ni kuhani kwa ajili ya mambo ya kiroho, lakini pia akawa na maisha ya kifalme. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay, labda niseme hivi. Kama Yesu amekuja na ametufanya tuwe matajiri. Kwenye kitabu cha Wakorintho anasema ya kwamba ili kwa sababu yeye alifanyika maskini ili kwa umaskini wa Yesu sisi tukapate kwa watu gani? Matajiri. Ili kwa umasikini wa Yesu sisi tukapate kuwa matajiri. Na ndio maana anasema ya kwamba hapata kuwa na maskini kwenu.
Kwa hiyo Mungu ametukusudia aina fulani ya maisha, lakini sio maisha ya chini, ni maisha ya kiwango fulani cha juu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kwenye standard za maisha pia zinatofautiana kulingana na wito wa kila mmoja. Kwa hiyo kama mfano Aruni alipakwa mafuta kwenye kidole gumba, akaandaliwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo lazima tukubaliane ya kwamba kila mtu ana wito maalum. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe una wito maalum. Maana yake umeitwa na Mungu au umetumwa na Mungu hapa duniani, ama uko hapa duniani kwa kitu chako mwenyewe, kitu chako ambacho ni special kwa ajili ya wewe. Mungu ndicho alichokuwekea hapa duniani. Na kama basi ni kitu cha kipekee cha kwako kinachotegemeana na vile ambavyo umeitwa, basi lazima tukubaliane ya kwamba nguvu ya kukuwezesha uwe vile ambavyo Mungu amekusudia, ama uwezo wa aina ya maisha, standard ya utajiri, standard ya kuishi namna fulani, standard ya upako kwenye utumishi wako utaendana na vile ambavyo Mungu amefanya nini? Amekuita. Kwa hiyo sasa, kama watu ambao wameitwa au wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kufanikiwa labda kiuchumi, huo uwezo na hiyo siri ya utawala huo wa kifalme ambao Mungu anakuwa ameungamanisha kwenye miguu yao, kama kufanikiwa ufanikiwe kwa haraka, huo uwezo umeunganishwa nao na miguu yao inakuwa imepewa uwepesi ya kuiliendea hilo jambo. Miguu yao imewekewa uwepesi kwa ajili ya kuendea hilo jambo, kama ni la kufanikiwa kiuchumi kwa ajili ya kusudi la Mungu, anakuwa na uwepesi kwa ajili ya hilo eneo. Lakini hawa wanao ambao kwenye ulimwengu wa roho wanakuwa ni waathirika wa shetani, ama shetani anawachukia sana, ni watu ambao wana vitu ambavyo ni vikubwa, aswa vitu ambavyo ni vya kifalme. Watumishi ambao ndani yao wamewekewa utumishi ambao sio utumishi wa kuombea familia, ingawa wako ambao wamewekwa kuwa makuhani wa familia. Kama ukisoma Biblia utamsoma mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu ukiangalia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye tunasoma habari zake, lakini alikuwa ni kuhani wa familia yake. Ndio maana unaweza ukaona ile kule kucheza kwake, anacheza kwenye mipaka ya kifamilia, anacheza kwenye mipaka ya familia yake. Lakini kuna watu ambao wao hawana tu kitu cha familia ya kwao, isipokuwa wana upana zaidi ya kwamba wao sasa kama ni kwenye masuala ya kiutumishi wanatanuka zaidi ya familia ya kwao. Hata wakiomba wanaweza wakaona zaidi ya familia ya kwao, wanaweza wakabeba mizigo zaidi ya familia ya kwao, wanaweza wakawa wanaenda zaidi ya kijiji, wanaweza wakaenda zaidi ya mkoa, wanaweza wakaenda zaidi ya mikoa, wanaweza wakaenda hata zaidi ya nchi moja au zaidi ya Afrika Mashariki, na wengine wanaweza wakaenda hata dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ya ukubwa wa kitu ambacho kimewekwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uchumi vivyo hivyo, hawa watu ambao wanachukiwa sana na Ibilisi. Sasa sisemi ya kwamba au wengine watapendwa na Ibilisi, hapana. Hapana. Kila mmoja anachukiwa na Ibilisi. Sawa eh? Kila mmoja shetani anafanya nini? Maadamu umeokoka, shetani lazima afanye nini? Akuchukie. Maadamu uko kwenye njia ya Kristo, lazima shetani afanye nini? Akuchukie. Lakini kuna kiwango cha chuki. Kwa sababu chuki ina nini? Ina viwango.
Chuki na nini? Ina viwango. Kuna mtu anaweza ikawa anakuchukia, si wote wanakupenda kwenye maisha yako, si ndio? Inawezekana kuna mtu anakuchukia, lakini kiwango ambacho anakuchukia ni kile kiwango ambacho hata ukipita akusalimii. Kiwango cha chuki ya namna hiyo. Kuna mwingine kiwango cha chuki anayokuchukia anatamani angepata hata fursa kuwekea tu kasumu, unywe tu sumu ufe. Atamani ya kuone kabisa. Wote hawa wanachukiwa, isipokuwa viwango vya chuki vina tofautiana. Wote hapa shetani anatuchukia, lakini viwango vya chuki vina tofautiana. Wote hapa Yesu anatupenda, wote tunapendwa na Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie unapendwa na Yesu. Angalia uso wako, unapendwa na Yesu. Mwambie tena. Lakini viwango vya upendo navyo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango ni tofauti. Inawezekana wote hapa nikisema wangapi wananipenda, wote mtasema hey, tunakupenda mtumishi wa Bwana, tunakupenda. Lakini viwango tofauti. Kuna mwingine sawa unanipenda uje usikilize neno, lakini kuna mwingine hawezi akalala bila kulitaja jina langu mbele za Mungu. Mungu msaidie mtumishi wako. Mungu mkumbuke, kumbuka familia yake. Mungu onekana kwake. Mungu kutana na haja ya moyo wake. Yupo mtu wa namna hiyo ambaye hanyamazi. Lakini tukisema ya kwamba wangapi wanatupenda, amen, haleluya, wala hujawahi hata niombea moja, lakini unanipenda. Upendo una viwango pia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na vivyo hivyo sasa Ibilisi anapowachukia watu, kuna watu ambao chuki yao kwa Ibilisi imezidi. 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 Yaani Ibilisi anakuchukia, yani unaishi kwa sababu neema ya Mungu imekuzunguka na hana namna ya kuweza kukufanya. Lakini laiti angelipata fursa ankakudaka, yani asingesikia hata raha kukunyonga ufe taratibu, angetamani hata kuweke kwenye mashine ya kusaga, yani hata kusage tu utokezee uji. Yesu atusaidie sana. Lakini kwamba tu neema ya Mungu iko juu ya mtu. Lakini hawa watu wanaochukiwa kwa kiwango hicho ni wapi? Unasoma maandiko, soma Biblia yako. Angalia maisha ya baadhi ya watu kwenye Biblia. Angalia maisha ya baadhi ya watu. Angalia maisha ya baadhi ya watu. Angalia kwenye maisha kuanzia, angalia kwenye maisha ya Musa. Sasa hii nenda zaidi, angalia wale watu ambao walifanya mambo makubwa. Walifanya mambo makubwa kwenye Biblia. Alafu fuatilia, angalia maisha yao. Nenda angalia wale waliofanya mambo makubwa. Nenda zaidi, angalia wazazi wao mpaka au watoto kuzaliwa kwao. Utaona vitu vya tofauti sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu utaona wengine walipozaliwa mama alikufa. Yaani yule amezaliwa tu, amezaliwa mama akafa. Wengine mimba zikasumbua sana mpaka wakaenda kumuuliza Bwana, kwa nini tunateseka hivi? Kwa nini hii mimba inamtesa sana, inamtesa sana huyu mama? Mungu akamwambia kwa sababu amebeba taifa, mataifa mawili yako tumboni mwake. Hebu sema mataifa. Hebu rudia tena. Anasema kwa sababu mataifa mawili yako tumboni mwake. Asemi kwa sababu ana watoto wangapi? Anasema mataifa mawili. Yaani ni mtoto sawa, Lakini alichobeba sio mtoto, alichobeba ni taifa. Kristo atusaidie. Kristo atusaidie. Alichobeba ni nini? Taifa. Umewahi kujiuliza swali, kama huyu mtu ni taifa, alafu Ibilisi akapata kumuua, anakuwa ameua nini? Anakuwa ameua taifa. Ameua taifa. Anakuwa ameua taifa. Kama huyu mtu ni kuhani wa Bwana ambaye katika utumishi alioitiwa anapaswa kufanya mambo makubwa na kuwafungua watu 5,000. Mfano, kuwafungua watu 5,000. Ibilisi akamuua kabla, atakuwa amekwamisha watu wangapi? Atakuwa amekwamisha watu 5,000. Na hii ndio maana nikasema hawa watu usitegemea kwamba Ibilisi atafanya nini? Atawapenda. Lazima kiwango cha vita vyao vitachukua tofauti na viwango vya vita vya watu wengine. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Fikiri huyu mtu amewekwa kwa ajili ya kusomesha, au huyu mtu amewekwa na Mungu kwa ajili ya kulisaidia kanisa kifedha, kiuchumi, ahubiri injili kiuchumi. Maana yake ndani yake Mungu watu wa sampuli hiyo, watu wa jinsi hii, ndani yao wanakuwa wamewekewa kitu cha kiuchumi, wanakuwa wana upako maalum wa kifalme, au wanakuwa na nyota ya kifalme ya level ya juu itakayosababisha atakachokifanya chochote kiwe na faida, na wateja hatafuti, wateja wanamtafuta. Haleluya, haleluya. Lakini Ibilisi akitaka kuwakwamisha wale watu ambao wanapaswa kuvuka kwa sababu ya injili, hawata husika kwa jinsi hiyo, hata husika na mhubiri, hawezi husika na mimi. Hapo ataenda kuhusika na yule ambaye ame kazi ya kufanya nini? Ya kusapoti hiyo injili kwa fedha zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, mfano, kama Mungu amekusudia kuwaponya watu kwa ujumbe huu ambao tunajifunza mahali hapa, na ili ujumbe huu labda tuurushe kwenye TV, si ndio? Tuko pamoja? Kwa Ibilisi akitaka kuwakwamisha wale, atanikwamisha mimi? Atakwamisha uchumi wa wale. Kwa hiyo wale watakuwa ni watu wa kuchukiwa zaidi kwa sababu ya kile kikubwa ambacho kiko wapi? Kiko kwao. Ui. Mnanielewa? Mnanielewa? Wangapi wananielewa? Labda niseme hivi. Ngoja nikukumbushe somo hili kidogo. Wanyama walioko porini wako wengi sana. Sawa eh? Wako wengi sana. Wako wengi sana. Lakini umewahi kusikia juu ya majangili ambao wanaua aina za wanyama kwa kutafuta vitu fulani? Umewahi kusikia kwamba majangili wameua nini? Tembo. Wangapi wamewahi kusikia? Kwenye tembo wanatafuta nini? Nyama. Eh? Sio nyama. Wanatafuta pembe. Kwa hiyo Huyu tembo vita yake kubwa ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya pembe. Okay. Kwa hiyo hawa majangili wanapomwangalia tembo hawaoni nyama, wanaona pembe. Na kwa nini wanaona pembe? Ha? Kwa sababu ya thamani ya pembe ya tembo au ya kifaru. Sawa eh? Okay. Umejiuliza swali hili ya kwamba kama huyu tembo labda akawaona majangili wanakuja, majangili wale wanakuja, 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 wameshika bunduki, alafu akachukua zile pembe akazichomoa tu akaziweka hapo chini, alafu akananili, atauawa? Kwa nini asiuawe? Eh? Kwa sababu thamani yake haiko kwake, thamani yake iko kwenye kile alichokibeba. Ui, mnanielewa? Mnanielewa? Ya kwamba kuna kitu ambacho anacho na ndicho ambacho kinamsababishia vita. Tembo angelikuwa anaongea, angewaambia nyie wapendwa, acheni tu, yani nina vita kubwa sana. Na vita nilionayo kubwa sana ni kwa sababu ya kitu hichi hapa. Angekuonyesha pembe, asingekuonyesha kitu kingine. Kifaru angezungumza, angesema jamani, yani natamani hata hii pembe ningekuwa sina. Ningekuwa sina hii pembe, yani ningekuwa sina shida, ningekuwa napita tu, wanangekuwa wananiona kama mnyama mwingine wa kawaida tu. Lakini kwa sababu nina kitu ambacho ni cha kipekee, ndio maana nimekuwa na vita na ndio maana ninawindwa sana. Sasa Ibilisi kwenye viwango vya chuki, kuna watu ambao anawachukia aswa, anaangalia kuna vitu vigani ndani ya huyu mtu. Aswa wakubwa wanaochukiwa ni watu ambao katika ulimwengu wa roho wana vitu vikubwa sana vya kiutajiri, vitu vikubwa sana vya kiungu, vitu vikubwa sana vya nini? Vya kiutajiri, na vitu vikubwa sana vya nini? Vya kiungu, ambao watu hawa ukweli kabisa, ukweli kabisa, ndio maana vita vinatofautiana. Kuna ambao watu wako hapa wenyewe wametumiwa majini, mapepo. Lakini tunapoingia kwenye vita ya hawa watu, unaweza ukaiona mfano kwa Musa, unaweza ukaiona pia kwa Yesu. Musa alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuwakomboa Israeli na kuwatoa kwenye nchi ya utumwa kuwapeleka kwenye nchi ya nini? Ya Kanaani. Tuko pamoja? Angalia Musa alipozaliwa, ulimwengu wa giza wote ulijua kuna mtoto ambaye amekuja, amezaliwa, na huyu mtoto atakuwa ni tishio kubwa. Kwa hiyo tuanzishe agenda ya kuuawa kwa huyo mtoto. Walijuaje? Walijua kupitia ulimwengu wa giza, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho si cha kikawaida. Kwa hiyo walijua wale ya kwamba kuna kitu, kuna mtu ambaye atazaliwa, na huyu mtu atakayezaliwa atakuja kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tuanzeni kutengeneza aina ya michakato ya kuhakikisha ya kwamba huyo mtu anauawa hata kama hatumjui. Ila walipata taarifa ya kwamba mtu huyo atakayezaliwa atakuwa wa jinsia ya nini? Ya kiume. Lakini hawamjui ni nani, hawamjui anatokea kwenye familia gani, lakini wanajua ya kwamba atakuwa na jinsia ya kiume. Akaenda wakazungumza na wakuu ya kwamba hakikisheni ya kwamba mnaua kila mtoto yoyote wa kiume anayezaliwa katika Waebrania, uweni wote. Maandiko yanasema ya kwamba wakawa wengine waliuawa. Lakini hao wakunga walikuwa wanamcha Mungu. Na ndio maana ni vyema sana Mungu akatupa manesi na madaktari wanaomcha yeye, wenye hofu ya Mungu ndani yao. Haleluya. Wakunga wazalishaji wenye hofu ya Mungu ndani yao. Kwa hiyo wale wakunga walipojua wakamwambia kwamba wanawake hao wa Kiebrania ni wa tofauti Sana, sio kama wa Kimisri. Kwa sababu hawa ikifika wakati wa kujifungua hawahitaji hata msaada wa mtu, wanajifungua wenyewe. Yule mama alipoona ya kwamba Musa ni mzuri akamficha, lakini Herode alikuwa anamtafuta. Ukisoma huko nyuma kwenye Biblia, Herode alifananishwa na joka kubwa. Kwa hiyo kama lile joka kubwa lilimuona Musa wakati Musa hajazaliwa, lakini kwa Musa hawajamuona mtoto wa kiume, waliona kazi. Ibilisi kwako aangalii jinsia yako, aangalii chochote cha kwako, aangalii wembamba wako, aangalii sura yako, aangalii elimu yako, anaangalia kazi ambayo unakuja kuifanya hapa duniani. Anaangalia hasara atakayoipata kupitia wewe. Anaangalia ya kwamba umekusudiwa uwe tajiri wa viwango vipi. Kwa ndio maana akijua hivyo atawachukia baadhi ya watu, si wote. Bwana Yesu atusaidie. Wengine wanaweza wakatumiwa mapepo. Haya, we Makata nenda kule. We Subiani nenda kapambane na yule. Hey, we Kibwengo nenda kule. Wewe Zaburi nenda kule. We sijui nini. Yanaweza yakatumwa majini. Lakini unapofika kwenye watu wa namna hii, anakuja mwenyewe. Anakuja Lucifer mwenyewe kupambana na hao watu. Angalia kwa habari ya Yesu. Yesu hajazaliwa. Kabla Yesu hajazaliwa walishapata taarifa. Okay, walipata taarifa kupitia uchunguzi wa maandiko. Lakini pia walipata taarifa kupitia utaalamu wa nyota ya kwamba kuna mtu ambaye amezaliwa. Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Akiwa mtoto mdogo, Herode akasikia, akapata habari kupitia mamajusi wa mashariki ya kwamba kuna mtu amezaliwa ambaye si wa kawaida. Angalia, amezaliwa nani? Amezaliwa mtoto, lakini huyu mtoto ndani yake ana kitu cha kifalme. Shida ikaanzia hapo. Shida ikaanzia hapo. Ana nini? Ana kitu cha kifalme. Ana nini? Ana kitu cha kifalme. Yesu amezaliwa akiwa mtoto mdogo, hawezi kuzungumza chochote. Anaanza kuwindwa. Anatafutwa na nani? Mamajusi wa mashariki walitumwa na mfalme. Unajua ukisema mamajusi wa mashariki wakatumwa na mfalme, fikiria mamajusi wa mashariki wanatumwa na rais wa nchi ya kwamba nendeni kule Bethlehem ya Uyahudi. Na Bethlehem ya Uyahudi hata sio heshima. Yaani ni kama hapa Arusha ukasema sijui hata nipaseme wapi, mahali ambapo hapana heshima fulani, hata nyumba zime banana banana, barabara hakuna, hata nyumba, hata garden hamna, barabara za magari huko katikati hamna. Labda tuseme wapi? Ni wewe umesema, mimi sijasema matejeo. Haya, chukua sasa huko. Kwa hiyo amezaliwa huko. Alafu wanatumwa hao mamajusi wa mashariki, hebu nendeni huko mkatafute habari za huyo mtoto, ili na mimi niende nikatoe sadaka zangu, na mimi niende nikamwangukie, na mimi niende nikamwabudu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba alikuwa amekusudia kumuua. Kwa nini anataka kumuua mtoto? Rais wa nchi, una shida gani unataka kumuua mtoto? Kwani watoto wangapi ambao walikuwa wamezaliwa kwenye majira hayo? Si wengi. Kwa siku watoto huwa wanazaliwa wengi. Hata hapa tunavyozungumza inawezekana kuna mahali mtoto anapatikana. Hata hivi tunavyozungumza inawezekana kuna katoto kanapigwa kaanza kulia, si ndio? Wanazaliwa wengi. Lakini kwa nini wewe Herode unamtafuta huyu mtoto? Kwa sababu angalia mamajusi wa mashariki walivyoenda. Mamajusi wa mashariki walipoenda walisema kwamba yuko wapi aliyezaliwa mfalme, sio mtoto.
Aliyezaliwa nani? Mfalme, sio mtoto. Kidogo, lakini ni kafalme. Kamezaliwa kadogo, akajua sasa mama, baba, ajui. Lakini Herode anataka uwe. Ana shida na nini? Hasira yako Herode juu ya huyu mtu ni nini? Hasira yako Herode juu ya huyu mtu ni nini? Ungemuuliza Herode angekwambia shida inayonisumbua ni alichobeba kesho yake atakuja kunipindua. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu anacho ambacho mimi ninacho, ya kwamba mimi ni mfalme. Lakini na huyu amekuja na yeye ana kitu hicho hicho kinaonekana kwamba ni kitu cha kifalme. Kama wewe ni mwimbaji, hauwezi ukapigwa vita na wafanyabiashara. Kama wewe ni mkulima, hauwezi ukapigwa vita na wanaochimba madini. Kama wewe ni mfugaji, hauwezi ukapigwa vita na waimbaji. Umesikiaga hizo vita? Waimbaji waanze kuwapiga vita wafanyabiashara. Waimbaji waanze kupiga vita wafugaji. Lakini ni rahisi wafanyabiashara wakapigana vita na wafanyabiashara wengine. Kwa nini? Kwa sababu anaingilia kwenye kitu fulani ambacho yeye anataka afanye nini? Amiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Nazungumza juu ya watu ambao ibilisi anawachukia sana, ambao vidole gumba vyao kwenye ulimwengu wa roho vimebeba package mbili. Wana utumishi ndani yao mkubwa, sio utumishi wa kawaida. Kama ni swala la biashara, kama ni swala la nyota, sio hizi nyota za kikawaida, kwa sababu hata nyota nazo za kimafanikio zime nini? Zimetofautiana. Zina ngazi tofauti tofauti. Siku moja niliwaambia ni kama hizi taa hapa, sawa eh? Ukiangalia hizi taa kuna hivi vitaa vidogo hivi, si ndio eh? Vidogo hivi. Hizi zinazowaka huko ziko hivyo. Nyingine mtu mwingine ni kama hii hapa. Sawa eh? Lakini mtu mwingine ni kama hii hapa. Ni tofauti tofauti tofauti. Na ikiwa hivyo, na uvutaji wake wa fedha na wenyewe ni tofauti. Ndio maana kati ya kitu kimoja ambacho wachawi wakiangalia kwenye maisha ya watu au waganga wa kienyeji, wakiangalia mfano kwenye swala la nyota, wanaangalia nyota ya mtu ambayo inang'aa sana. Si pale kwenye kitabu cha Isaya 61 anasema ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imefanya nini? Wafalme wataona mwanga wa kuzuka kwako. Wafalme wataona. Maana yake huyu mtu ana kitu ambacho sio tu yeye kuona, watawala wa dunia, watawala, wafalme wa nchi wanaweza kufanya nini? Wakaona. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe uko miongoni mwa kundi lipi hilo? Ndio maana jana nikasema watu hawa ambao vidole vyao kwenye ulimwengu wa roho vina kitu cha tofauti au waliwekewa kitu cha tofauti, wengi wao wakifungwa wanafungwa sana ili wasiweze kutoka kabisa, wasiweze kutoka kabisa. Lakini wapili wao huwa wakianza kuomba ndio shida inakuja. Na shida inayokuja ni vita vya nini? Vya mauti. Yaani wanatafutwa kufa, sio kwenye ulimwengu wa roho. Hapa sizungumze vita ya kwenye ulimwengu wa roho. Hapa nazungumza vita vya nini? Mwilini. Wanataka kuua mwili. Kwa sababu wanajua ili waweze kumiliki lazima huyu mtu, na kwa sababu wanaomba lazima akomeshwe kwenye mwili. Kwa hiyo lazima akomeshwe mwilini, lazima auawe mwilini, ili kwamba waweze kushikilia, waweze kufanya vitu ambavyo wanataka kufanya. Kristo Yesu atusaidie.
Ameshika kidole gumba chako cha mguu. Na kidole gumba chako cha mguu ni cha namna gani? Ni cha namna gani? Ni cha namna gani? Ndio maana kwenye kitabu cha Nahumu ile sura ya 3 na mstari wa 10 utasoma kwa muda wako. Unaweza ukaona pale. Nahumu 3 na mstari wa 10. Nahumu 3:10. Nahumu 3:10. Nahumu 3:10. Naposema ya kwamba mtu anafungwa sana asitoke, maana yake nini? Ndio maana hebu fikiria kwa habari ya yule mtu ambaye alikuwa kwenye ile nchi ya Wagerasi, ambapo maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na mapepo kwa kiwango ambacho alikuwa anafungwa kwa minyororo anakata. Yaani ndani yake kuna nguvu za giza kwa kiwango ambacho anafungwa na minyororo anakatwa. Anaikatakata minyororo. Kwa kiwango ambacho hakuweza kukaa. Wazazi wake walishindwa namna kuweza kumuendo tena kwa nguvu walizokuwa nazo. Akaondoka akaenda akawa anakaa makaburini. Anakaa makaburini. Na kule makaburini anakaa makaburini, anatoka makaburini, anapanda juu ya mlima. Anapiga kelele, anajikatakata kwa mawe. Ndio anavyofanya tu hivyo usiku na mchana. Yesu akatoka akaenda mpaka kwenye nchi ya Wagerasi. Alafu akafika pale, akaenda kushughulika na mtu huyu mmoja. Huyo tu. Na Yesu akayauliza yale mapepo. Kwa sababu ilivyomwona akamwambia ya kwamba unakuja kututoa kabla ya majira yetu. Wakasema basi tuamuru tuende kwenye nguruwe. Yesu akaamuru wakaenda kwenye nguruwe. Wale nguruwe wote wakaingia kwenye maji wakafa. Kwambie hebu fikiri tu kikawaida. Fikiri kikawaida. Wale nguruwe walikuwa wangapi? 2000. Nguruwe 2000. Nguruwe 2000, ukisema uuze nguruwe mmoja 250,000. Kwa sababu nguruwe anauzwa mpaka 400,000, mpaka 500,000. Sasa wauze nguruwe mmoja, uza 250,000. 250,000 mara 2000. Shilingi ngapi? Milioni 70. Milioni 500. Hebu sema milioni 500. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Wangapi wamewahi kushika hapa milioni 500? Ni mtoto mmoja tu ameshika kwa imani alafu akashusha. Yesu anasababisha hasara ya milioni 500 kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Ndio maana nikakwambia Ibilisi akimfunga, ilimlazimu Yesu atoke kwenye nchi yake mpaka kwenye nchi ya Wagerasi kwenda kumsaidia mtu huyo mmoja. Huyo mmoja tu. Huyo mmoja, alafu akarudi. Yesu akachoma mafuta na kama merikebu ilikuwa inatumia mafuta au inatumia chochote, kama ilitumia mota au walikuwa wanatumia upepo, wakafunga safari. Wakapiga makasia mpaka kwenye nchi ya Wagerasi. Anaenda kumfungua mtu mmoja. Kwa nini? Kwa nini Ibilisi? Maandiko yanasema Yesu alipomuuliza yule mtu ya kwamba, alipomuuliza yale mapepo, yakasema sisi ni jeshi. Jeshi. Maanake jeshi zima la mapepo zaidi ya miaka kadhaa yamekaa ndani ya kumdhibiti mtu huyu mmoja. Yaani mapepo zaidi ya 7,000 au zaidi ya 700 yapo kwa ajili ya kumdhibiti mtu huyu mmoja. Jeshi zima. Ni matumizi mabaya ya askari. Bwana Yesu atusaidie. Matumizi mabaya ya askari. Ibilisi atumie jeshi zima kumdhibiti mtu huyu? Kwa nini? Yaani hapa ukiangalia hii kitu vizuri bwana, Yesu anataka kutuonyesha ya kwamba moja, kuna thamani kubwa sana kwa huyu mtu. Na Ibilisi alijua ya kwamba kuna thamani kubwa ndani ya huyu mtu.
Akaika jeshi zima limdhibiti. Yesu akafunga safari na kuacha safari yake yote na kuacha vitu vyote, na akaenda kule akasababisha hasara kwa wale ndugu wa nguruwe 2000, na yeye anamtaka mtu huyo mmoja, huyo mmoja tu. Alafu huyo alipofunguliwa Yesu akapanda kwenye merikebu, hao wakaondoka. Yesu anaweza akawa amekuja hapa kwa ajili ya mtu huyo. Ndio maana nasema kwenye hawa watu ambao Lucifer akipata fursa anawapeleka mbali, na Yesu atawafuata huko huko mbali. Huko huko mbali. Ibilisi anatuma jeshi kudhibiti asije akatoka huyu mtu. Asije akatoka. Ndio maana kwenye kudhibitiwa wako tofauti tofauti. Kuna watu hapa, yani hata wasipoomba wanalala usingizi kama watoto wachanga. Wala hata ibilisi, yani hata ukimwambia sasa kuna vita kwa ulimwengu wa roho na kuona wewe ni mtenda dhambi. Sema yani na vita. Tambia mama, kaa vizuri. Yani na vita wapendwa, vita. Vita ndio nini? Yani usiku hata silale. Sema unaweza usieleweke. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine ambao ibilisi hana shida nao. Hana shida nao. Ana huyu mtu kama huyu mtu kwenye nchi ya Wagerasi. Huyo tu. Huyo tu. Anadhibitiwa na jeshi, sio pepo. Anadhibitiwa na Lucifer mwenyewe. Yani mfalme mkuu anakuja kupigana mwenyewe hiyo vita. Anakuja kumdhibiti mtu asije akatoka. Asije akachiliwa nyota yake ikafanya kazi. Asije akachiliwa utumishi ukanyanyuka huko ndani ukaanza kufanya kazi. Yes. Kama Yesu alienda kwenye nchi ya Wagerasi kwa ajili ya mtu mmoja, Yesu akufuata huko walipokupeleka. Kama wamekupeleka nje kabisa ya mji, Yesu atakufuata nje ya mji. Kama wamekupeleka huko kwenye makaburi, Yesu akufuate huko katika jina la Yesu. Yesu akufuate huko katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ibilisi amefikiria kwamba akumalizi akuue, na kataa, hutokufa. Sema sintakufa bali nitaishi. Sintakufa bali nitaishi. Sintakufa bali nitaishi. Sintakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Okay, funika macho yako. Oh. Nilikuwa sina agenda hata ya kufundisha, kwa na agenda tu ya kuomba leo. Lakini huu ni ujumbe wa mtu mmoja hapa. Huu ni ujumbe wa mtu mmoja ambaye ukweli kidole chake ndicho sababu ya vita vyake. Kidole chake ndio sababu ya vita. My Jesus, Jesus, Jesus. Huyu mtu mmoja ambaye ibilisi ametumia gharama kubwa kumshikilia, ameshikiliwa, kuombewa, ameombewa sana, kazunguka sehemu mbalimbali kuombewa na watumishi, mpaka amefika mahali anaona ya kwamba anasumbua watumishi. Lakini ibilisi ameshikilia. Akijaribu kuomba zaidi, badala ya mambo kuwa mazuri ndio kwanza mambo yanakuwa mabaya. Akisema ngoja nianze kutoa sadaka kwa uaminifu, ndo vurugu inaongezeka ya kiuchumi.
Baba, naomba kwa ajili ya huyu mtu jioni ya leo. Huo ni ujumbe maalum uliotuma kwa ajili ya huyu mtu. Wewe Lucifer, wewe Lucifer, wewe shetani, shetani, ewe shetani ulioshika huyu mtu na ukashika kidole chake kwa sababu ya kitu cha kifalme kilichowekwa kwake, nyota ya kifalme, utajiri wa kifalme, utumishi wa kifalme. Leo ninakutangazia kwa damu ya Kristo Yesu, kila mipango ya mauaji, njama za kumuua, mitego yote mliotega, madhabahu saba mlizozijenga kukamata maisha yake, madhabahu saba zenye nguvu mlizozijenga kuzunguka nyota yake, fahari ya hiyo nyota, ukubwa wa hiyo nyota, ukubwa wa utajiri wake, ukubwa wa heshima yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe Lucifer, mwachie, achie hicho kidole, achia, achia hicho kidole. Hebu kemea, hebu kemea, kemea, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, usinyamaze. Hivi ni vita vya kifalme, kwa hiyo usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mleteni huyo mtu hapa, wapitisheni hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea tu, kemea. Tuna dakika kama 3. Kemea, tuwasaidie tu hao watu. Nimekuambia huyu mmoja akifunguliwa, acha Yesu atoke aende kufuata mtu mmoja. Kwa jina la Yesu, toka, achia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufalme wenye nguvu, toka, haribika, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, acha wewe, choka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe choka, wewe choka, wewe choka, wewe choka, wewe choka, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea kwa sauti, wewe kemea tu. Hichi ni kitu maalum kwa ajili ya aina ya watu, si wote, si wote, si wote, si wote. Hasira ya ibilisi kwao ni kama tanuru la moto linalochemka juu yao. Yaani ibilisi anawachukia kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Hebu kemea, ongeza sauti yako. Nenda tu, nenda tu, nenda tu, nenda tu kwa jina la Yesu. Vidole gumba vilivyoambatanishwa na utumishi mkubwa, vidole gumba vilivyoambatanishwa na utumishi mkubwa, kwa jina la Yesu. Vidole gumba vilivyoambatanishwa na nyota kubwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu lishika, achia, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Yes, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wale wote ambao ibilisi anawinda kuwaua kwa sababu ya muunganiko ulioko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya utumishi wao na kizazi chao. Hebu kemea kwa jina la Yesu. Kuna uhusiano huko kwa mtu, utumishi wake na kizazi, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwenye utumishi wake kwa ajili ya kitu ambacho